Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tuendelee. Hapa tunaendelea kujifunza, tupo katika kujifunza juu ya kipawa cha kunena kwa lugha mpya, kwa lugha nyingine, kwa lugha za malaika. Nataka nieleze kwamba hii gift ya kunena kwa lugha mpya ni gift ambayo inapingwa sana, inapata changamoto sana kwa sababu sio logical, sio kawaida, yani sio kawaida ya wanadamu. Unanenaje lugha ambazo huzielewi? How can you utter words that you don't understand for some time? Utakuwa crazy, you be crazy. Unakuwa mtu uliyechanganyikiwa, unakuwa mtu usiyekuwa na nani, yani mtu usiyekuwa na fikra sawa sawa. You are crazy. How can you just speak words you don't understand? Illogical, you are illogical. Are you mad? Unakuwa umechanganyikiwa. Inawezekana kweli? Ndio watu wanavyofikiria. That's what people say to ili kuivunja nguvu hii karama. Reason ya pili, this is the most, yani the easily manifested gift of the Holy Spirit. Mtu yoyote anayempokea Roho Mtakatifu, it's easier to manifest the Holy Spirit by speaking in tongues. The other gifts would follow, lakini ile ya speaking in tongues inakuwaga evident quickly kwa mtu yoyote aliyempokea Roho Mtakatifu. I mean that this is a gift that is pertinent to the body. You know, I used to look after how this body is connected to the spirit. Now I know one of the ways that this body is connected to the Holy Spirit, to the spirit, is through my tongue. My tongue is connected to the spirit. Ulimi wangu umeunganishwa na ulimwengu wa roho na wa kwako pia. Sasa kwa mimi ambaye nimempokea Roho Mtakatifu na ninaye Roho Mtakatifu, ulimi wangu umeunganishwa na mbingu. Mbingu zina move as my tongue moves. Kwa ninapo speak in tongues, that is the most significant method of reaching out, of connecting my body to heaven, to the heavenly things, to the realm of the spirit. Ngoja nikwambie kitu kimoja. You see, huko sio huko zamani, hata sasa, kabla sijaokoka, I used to, and many people do that. Hata wale waliokoka, they are looking for something to connect them to the spiritual realm, to the realm of the spirit. They are looking for some tokens, zinaitwa tokens ambazo zinawaconnect na ulimwengu wa roho. Wengine wanavaa bangili zinaitwa makemba, wengine wanavaa mikufu, wengine wanavaa pete. Kuna pete za ajabu ajabu, unakuta mtu kavaa mkono wa kulia, vaa huku, ile pete na mconnect na some spiritual realm. Wengine wanavaa, okay, I don't want to mention it. Okay, let me mention it. Hirizi. Wanavaa zile hirizi ndo zinawa connect na spiritual realm, the realm of the spirit that they would want to connect them with, or they would want to connect to. Wengine wanavaa nguo, wengine wanatumia maji, wengine wanatumia chumvi, wengine wanatumia vitu vingi vya kimwili, the things that are actually in the flesh. So wanafikiri hivyo vitu ndio vinawa connect with the spiritual realm. So I had that question in me also, na nimepata jibu lake kwamba my tongue and the words I utter from my mouth are the ones that connect me to the spiritual realm. Nikiongea maneno machafu yananiconnect kwenye spiritual realm chafu. Nikiongea maneno ya Mungu yananiconnect. The angels are there watching, waiting to implement the words I speak. And if I speak in tongues, I connect now this body. I transcend to the spiritual realm. So that is the other reason. I mean, it's quite significant. It's so powerful. Ndio maana wanaopinga hii gift of speaking in tongues, it's not anywhere else. Haiko katika lugha nyingi, katika imani nyingine haipo. Ikiwepo itakuwa very limited, very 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 limited. Nafikiri ipo some witches use speak some words, wana maneno yao. Ukifuatilia movies zile za witches zile za, kuna movies nyingi sana za uchawi ambazo watu wanaonyesha wazungu kabisa. Kuna Mwingereza mmoja anaitwa she's a conservative somebody Rowling, kumbuki jina lake la kwanza, ameandika movies ambazo zinaonekana ni some revelations ambazo haziko vizuri sana na Ukristo na kuna watu wa dini wamemkemea kabisa na kumban kwamba wewe, you are not our religion, those revelations you have are not the revelations of the Spirit of God. Could be true, unaona. Lakini hawa wote kuna vitu ambavyo wanavitumia, they have books. Hata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kuna mahali watu walikuwa wanatumia vitabu, kuna vitu wanavisoma kwenye vitabu vinawa connect na spiritual realm. So the tongues we speak, I mean the tongues we speak, let me use that word, those tongues connect us to the spiritual realm. It's so significant, no maana adui anatumia nguvu zake zote kuipuuza kabisa, kupuuza kabisa hii gift of speaking in tongues. And there are so few people who would speak in tongues because it is weird. It is weird. Yaani unaongeaje? Huoni aibu? It's not logical. Somea hapa, Biblia yenyewe imesema it's not logical. Eh? Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 anasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Why? Because it's not logical. Anasema maana kwake huyo ni upuuzi. It is foolishness to the natural man, the man of natural passions. It is foolishness, the things of the spirit, including speaking in tongues. They are foolishness. Actually, ukiangalia mstari ule utangulia tu alikuwa anaongelea habari ya kunena kwa lugha, ya kupokea mambo, hekima, maneno, kunena maneno ambayo tunafundishwa kwa hekima ya Roho Mtakatifu, which is speaking in tongues. Anasema ni kwa maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa hayatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Nitakurudisha kwenye mstari uliotangulia because it's sweet to understand. Mstari wa 13, mstari wa 13, let me go there. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 anasema, mstari wa 10, no, nianzie mstari wa 12, anasema lakini sisi hatupokei roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni, tukiyafasiri. We have to discern the things of the Spirit. It is not a walk in the park. The things of the Spirit must be discerned, must be interpreted, because they are not in the natural realm. They are not natural. It's not natural. Okay? Nasema bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Now what I'm saying ni kunena kwa lugha mpya ni maneno ya rohoni. Na lugha mpya unaweza ukaanza kwa kukariri lugha ulioisikia kwa mtu mwingine, but the Holy Spirit will teach you, will give you multitudes of tongues. That's why zinaitwa tongues, lugha nyingine, plural, yani ni wingi, zipo katika wingi, ni lugha.
Nyingi. Unaanza na moja ulioisikia kwa Chemo au ulioisikia kwa mtumishi mmoja. Sipendi kuwataja watumishi, lakini wapo wanaonena kwa lugha mpya, wapo wanaoimba, wakiimba wananena kwa lugha mpya. Unaweza kuanza na hiyo, halafu ukaendelea ukaongezwa hatua kwa hatua, zikawa nyingi mpaka mwenyewe ukawa unashangaa. Unaweza ukasema hii nayo ni lugha mpya, ni lugha mpya. Kuna dhana nyingine ambayo watu wanasema kuna lugha, kunena kwa lugha mpya kwa mapepo, yaani mapepo yanawaongoza watu kunena kwa lugha mpya. And I don't agree with it. Haijaandikwa mahali popote, mapepo hayaneni kwa lugha mpya. There are no tongues of the demons. Kwa sababu kuna mtu mmoja siku moja nimekaa naye karibu hivi kanisani akaniuliza, hiyo lugha nayo ni lugha ya nani? Ya Mungu? Is it not the tongues of the demons? Hiyo inasababisha watu fulani wasifanye nini? Wasinene kwa lugha mpya. I mean, the majority of people would not speak in tongues because they don't know which is which. Is this the tongues of men? I mean, the tongues of the demons, the tongues of the devils, or the tongues of God? The new tongues led by the Holy Spirit. Kwa hiyo wanasema, yeah, because it is uncertain, let us just leave it out. Nilikwenda mahali fulani kufundisha, nilialikwa kwenye semina ya siku kadhaa. Mimi nilipofika pale nikawa nimepewa kufunuliwa, I mean, nimefunuliwa kufundisha habari za kunena kwa lugha mpya, kipawa cha Roho Mtakatifu, specifically kunena kwa lugha mpya. Na hilo lilikuwa ni kanisa la Kipentekoste, yaani hilo jina la kanisa kabisa ni Pentecost Church. Lakini nilivyoanza kufundisha hilo somo, hiyo maada ilipata upinzani wote kabisa kutoka kwa mchungaji. Mchungaji alikuwa anaamini kwamba kunena kwa lugha mpya kunasababisha fujo kanisani. Kuna mtu ambaye alikuwa, yani vipawa vyote sasa vya Roho Mtakatifu alikuwa anaviongelea. Sasa kuna mtu alikuwa na unabii, alikuwa anatoa unabii ambao ni selfish, unabii ambao una draw everything to herself. She would prophesy, but every prophecy would go back to her. Bwana anasema mnifanyie kitu fulani, na those prophecies zilisababisha mtafaruku katika kanisa. So I would say mchungaji hakuwa anafanya kazi yake, sababu Biblia inasema msiwakataze watu kunena kwa lugha mpya. Don't limit the gifts of the Holy Spirit. Mnatakiwa kila mmoja asimame kwenye nafasi yake. Mchungaji akisimama kwenye nafasi yake, kuna prophecy. Prophecy lazima iwe interpreted, lazima kuwe na mtu ambaye anaelezea, sio prophecy, I mean tongues. Tongues za kanisani ni lazima ziwe interpreted, na nitakueleza kuna tongues za kunena kanisani na kuna tongues za kunena wewe mwenyewe peke yako nyumbani kwako kwenye chumba chako au barabarani au chooni au bafuni au popote pale ulipo au kwenye gari, you speak in tongues wewe peke yako, na kuna zile tongues za kanisani. Kwa hapo mchungaji kwanza alikuwa anazichanganya tongues zote mbili, kwa ame limit kabisa, no speaking in tongues. Why? Because someone spoke in tongues some days back and they caused havoc, walisababisha shida kwenye society, walisababisha mtafaruku. Kwa nini walisababisha mtafaruku? I will go back to the preacher, the pastor. That is the fault of the pastor, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa hana hizi revelations. If you are not, huna hizo revelation, lazima utakuwa biased. Biasedness inasababishwa na lack of awareness. Kwa hakuwa aware, hakujua. Angejua angeweza kuambia no, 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 you will speak in tongues and someone else will interpret, not you. Okay, kama hamna mwingine wa kuinterpret, Mungu anaweza kukutumia wewe kuinterpret. Na whenever you are walking in the spirit, there are boundaries. Lazima kile unachoki walk, kile unachokitamka, that gift must be directed towards the body of Christ. Tongues are not, sio necessary kwa ajili ya mtu tu, hizo za kanisani. Tutaendelea, muda wangu umeniishia.